Kuomba ushauri kwa upline. Okay? Kuomba ushauri kwa upline. Umenipata? Hamna kitu kizuri katika biashara kama wewe kutokuotea mambo. Okay? Umepata idea nzuri, mpigie leader wako ambaye amewin. Unampigia leader wako, unamwomba ushauri. Oya, kuna hichi na hichi na hichi kiongozi wangu. Unaonaje idea? Unaweza kukuta yeye alishagaifanya, alikosea na akaimprove, anaweza akakupa idea mbili tatu afu ukatembea haraka na ukawin. Umenipata eh? Na kingine cha msingi ni hichi hapa. Hakuna chochote ambacho unakipitia katika biashara ambapo hakuna mtu ambaye ameshakipitia. Ndio maana kwenye event za Super Sunday tuna story tofauti tofauti za watu wengi wengi. Unakuwa unaona mwanafunzi sijui nani, wote wapo pale. Unaona hakuna. Kwa hiyo inawezekana unapitia kitu fulani. Mimi kwenye biashara yangu kuna wanawake ambao kwa mfano mimi Aminata shemeji yangu, nimeanza biashara, naenda kumwambia biashara, kaka yangu mimi ni mwanajeshi askari ambaye alikuwa ni accountant tena wa jeshi, si ndio hivyo? Accountant afu askari wa jeshi. Kumbuka hela za jeshini hazipiti, angalia angalia, si ndio hivyo? Basi akadharau sana biashara. Kwa sababu mimi si ndo mdogo wake, mimi mdogo wake wa tatu. Wewe angalia hapo, yani mbali kabisa bro, bro. Basi hivyo nikamwambia. Kwa hiyo shemeji akawa anafanya, anampingwa sana na mume wake. Yani hamna mambo mazuri yani. Basi tukaenda, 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 tukaenda. Bro wangu akapata changamoto kazini. Kwa hiyo aka drop income. Shemeji akawa ndio yuko vizuri, akawa na support, mambo yanaenda. Si ndio hivyo? Mambo yanaenda, mambo yanaenda. Siku moja nipo Mwalimu House pale, ile ofisi ni kubwa sana Mwalimu House. Bro wangu akapata changamoto fulani ya kiuchumi. Akaja pale, sasa kipindi hicho mimi naingiza hela afu sijui nafanya nini. Yaani ninazo tunatembea nazo kwenye begi, yani nipo tu. Sijui mimi sina mambo mengi, sijui pombe, yani mimi nipo. Sasa mbona na hizi hela zinakutana? Akapata changamoto, mimi niliingia tu kwenye na nilia hivi nikatoa 500,000. Hii za brother, hii hapa. Nikampa. Hey, bro, poa bro yani. Sasa sasa nimekuwa sasa hivi hapa. Siku hiyo ndo mawazo yake kuhusu biashara ikabadilika. Akaenda kanunua chaja mbili, akamwekea mfanyakazi wawili, akamwambia mke wangu kuanzia sasa hivi anza kufocus kwenye ndoto zako. Ile biashara inaingiza hela, nimemwona Mwijage. Sio, umeona sasa tofauti eh? Kwa hiyo chochote ambacho unakipitia kuna mtu mwingine anakipitia. Umenipata eh? Wewe sio wa kwanza. Kwa sababu kumbuka biashara BF Suma ina watu wengi sana. Kuna story fulani itakuinspire kwenye biashara. Unataka kufanya nini? Sikiliza tu, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Kuna kitu utapitia, utapata story fulani, utakuwa inspired, utafanya biashara katika viwango vya juu. Jamani, tunaelewana jamani eh? Tuko vizuri eh? Okay, basi nadhani hizo ndio skills za muhimu sana.